Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiendelea na darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, tunaendelea katika kujuzana, kufahamishana na kuilmishana na pia kupeana njia mbalimbali za namna ya kujinasua katika mashaka ya aina mbalimbali, shida za aina mbalimbali, mitihani ya aina mbalimbali, maradhi ya aina mbalimbali, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tunaendelea katika darsa yetu asra'u tariqati lifaki sihri, njia nyepesi zaidi ambayo unaweza kuitumia ewe ndugu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuondosha masala ya uchawi ambao umekudhuru wewe katika mwili wako au umeidhuru familia yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunatoa ilmu hii ili uweze kufanya wewe mwenyewe na wewe uweze kuwa ni mtu ambaye bila shaka jamii yako na wale ambao wanakuzunguka watapata manfaa kupitia maalumati ambayo wewe umeyapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuna maneno ambayo tunasema taathiru sihri muwajjiha, taathiru sihri muwajjiha fil maqami ila almawaddi sihrihi. Siku zote tunasema athari za uchawi mara kadhaa huwa zinaelekezwa kutokana na maqam, yani kutokana na kiwango cha mawaddi au cha ukubwa wa aina ya uchawi wenyewe. Unapokwenda kumvaa mwanadamu au ukaenda kuvaa shughuli za mwanadamu au kuivaa familia nzima ya huyo mwanadamu, basi huwa inatazamwa uwezo na pawa na nguvu ya uchawi katika kwenda kuyafanya majambo hayo. Lakini
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center.
fi baadhi halati sihri yakunu taathiru min alquwati bimakan, Lakini katika baadhi ya hali zinazotokana kutokana na machawi yanayoleta athari na madhara katika afya na maisha ya binadamu, yakunu taathiru min alquwati bimakan, kuna baadhi ya uchawi unakuwa na nguvu katika baadhi ya sehemu, lakini baadhi ya sehemu unakosa nguvu katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio maana katika maalumati ya tib ya ilaj, kumtibia mtu mwenye madhara ya uchawi, sisi tuna maarifa. Inawezekana ukamtibia mtu ndani ya nyumba fulani, lakini vipo viashiria vitakavyobainisha katika nyumba hii sihri inayomdhuru mtu huu imekuwa na pawa na nguvu ya hali ya ajabu. Ndiyo pale huwa tunashauri mgonjwa huyo alosibiwa na sihri hizo atolewe katika nyumba hiyo, apelekwe katika nyumba nyingine, na ndipo matibabu yake yanafanyika huko, na insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utaona anapona kwa haraka, maadamu nguvu za uchawi katika maeneo mengine zinakuwa ndogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hala namna hiyo, bihaithu yataatharu almashuru wannadhiru ilayhi, kuna baadhi ya uchawi ambao akifanyiwa mwanadamu ataanza kuathirika huyo aliyofanyiwa uchawi, kwa maana aliyorogwa, lakini na wale wanaomtazama, kwa maana wanaomhudumia, na wao watajikuta wana maradhi au wana matatizo yanayofanana kabisa na yule mgonjwa ambao wao wanamshughulikia katika hali za aina kadha. Hii ni hatari sana, ni aina ya uchawi hatari sana. Wasihru alladhi yahduthu taathiru fi lmashuri wahda, lakini kuna aina ya uchawi ambao kanuni yake unamuathiri na kumletea madhara yule ambaye aliyorogwa peke yake, hauhami kwenda kwa mtu mwingine. Na hapa ulama pamoja na wanavyoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala wakazigawanya chawi hizi katika aina tatu. Aina ya kwanza kuna sihrun lazimun, na aina ya pili kuna sihrun mutaaddi, na aina ya tatu kuna sihrun murakkab. Yaani kwa maana tukisema kuna sihrun lazim, ni uchawi gani huo ambao unaitwa sihrun lazim? Sihru lazim ni aina ya uchawi ambao amerogwa mtu akajikuta katika maradhi. Miongoni mwa maradhi aliyoyapata, labda anabanwa sana na kifua, wakati mwingine ikaonekana ana kansa, wakati mwingine ikaonekana ana maradhi ya ini, wakati mwingine ikaonekana ana maradhi ya figo, wakati mwingine ikaonekana ana maradhi ya moyo, wakati mwingine akaonekana na maradhi kadha wa kadha. Lakini kumbe mtu huyu amekusharogwa katika mfumo wa aina ya uchawi unaitwa sihru allazimi, uchawi ambao unabaki kwa mtu huyo katika kiungo maalumu, ukishughulika hapo katika mazingira kama haya. Tunasema haya ili wewe ujitathmini hapo ulipo na uitathmini familia yako biidhnillah. Ikiwa tayari mmekishasibiwa na mashakili haya, basi tukuelekeze kwa utaratibu wa njia nyepesi, huduma ya kwanza ya wewe kufanya ili kunusurika dhidi ya mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ama aina ya pili ambayo inaitwa sihrun mutaaddi, yani uchawi wa mutaaddi, tunasema amma idha athara fil mashuri, ama uchawi unapomwathiri mtu aliyorogwa akapata madhara huyu mtu aliyorogwa, wa man yandhuru ilaihi, na wale ambao wanamsimamia, labda ndugu na jamaa ambao wanamsimamia, wanamtazama, wanamhudumia kutokana na maradhi yaliyomsibu, na wao wakajikuta katika hali iliyokuwa man yandhuru ilaihi wa man yuqimu ma'ahu, au wale ambao wanaoishi naye katika nyumba hiyo. Yani mtu aliyorogwa ikiwa anaishi katika nyumba fulani, akawa anaishi na watu wengine wamo ndani ya nyumba hiyo, fa innahu yakunu sihran mutaaddiya, basi na wao wakipatwa madhara yanayofanana na yule au wakapata athari za uchawi, kanuni ya uchawi huu unaitwa sihrun mutaaddi, kwa maana ni uchawi wenye tabia ya mionzi yake kuvuka kutoka kwa mgonjwa na kuwahamia watu wengine. Maana yake ni aina ya uchawi wenye tabia ya kuambukiza yale ambayo yanayomkuta mgonjwa.
Basi sio ajabu na wale watu wanaoishi naye mgonjwa huyo aliyorogwa katika mfumo wa uchawi wa mutaaddi, na wao watajikuta wakiwa katika hali hizo au hali zinazofanana na hizo, au wakiwa wanaelekea kuingia katika hali inayofanana na mgonjwa aliyo ndani ya nyumba yake. Hii ni tabaka ya pili ya uchawi unaitwa sihrun mutaaddi, uchawi ambao kanuni yake unaambukiza familia, unaambukiza kwa watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo, na wao wanajikuta wana matatizo yanayofanana na haya ya huyu mgonjwa ambao wao wanamsimamia na kumhudumia katika hali ya aina moja ama nyingine. Lakini aina ya tatu ni sihrun murakkab, ni uchawi ambao unaitwa sihrun murakkab. Amma sihru murakkab, uchawi huu murakkab au kitaalam tunaita almuaqqad. Fi baadhi halati sihri tasilu alqaswatu bisahiri lidarajati an yashura aljinnu alladhi sayaqumu biihdathi ad-dar fi almashuri, wa fi hadhihi alhala yusamma sihran murakkaba. Nasema fi baadhi halati sihri, katika baadhi ya hali ambazo zinaweza kuwa zimemsibu mtu kutokana na machawi aliyofanyiwa, tasilu alqaswa, zinaweza kufikia katika hatua mbaya zaidi, bisahiri, kutoka kwa huyu mchawi aliyoroga, anauelekeza uchawi ukafanye jambo baya zaidi kwa huyu mwanadamu, lidarajati an yashura aljinnu alladhi sayaqumu biihdathi dharr fi lmashuri, kwa sababu mchawi ana uwezo wa kufanya mikataba na shetani, na shetani huyo akapewa amri ya kuingia katika mwili wa mwanadamu na kukaa wapo katika mwili wa mwanadamu na kuanza kuleta madhara ya aina mbalimbali, yakiwepo maradhi yanayotambulika kidaktari na hata maradhi yasiyotambulika kidaktari katika hali ya aina moja au nyingine. Wa fi hadhihi alhala, na katika hali ya namna hii yusamma sihran murakkaba, unaitwa ni uchawi wa murakkab, kwa maana uchawi uliofanywa kutokana na wanadamu, lakini kadhalika na unaendelea kufanywa kutokana na shetani aliyowakilishwa katika mwili wa huyu mwanadamu. Lianna sihra umila marratain, kwa sababu uchawi unakuwa umefanywa mara mbili, maratan liljinni wa maratan lilins, mara moja umefanywa kutoka kwa shetani aliyo ndani ya mwili anachagiza matatizo, lakini kadhalika na mara nyingine umefanywa kutokana na mwanadamu aliye mbaya, naye anachagiza yale matatizo yaendelee katika mwili wa huyu mwanadamu. Ndio utamwona ni mtu ambaye ana staili ya maradhi ya aina tofauti tofauti yanayotambulika kidaktari na hata yale ambayo yasiyotambulika kidaktari. Wa min hadhihi al-anwa', na katika aina hizi awamiru sihri, ndani yake kuna zile amri za uchawi. Sasa namna kwenda kudhuru katika afya na maisha ya binadamu, yani katika hizi aina ambazo tumeona kuna sihrun lazimun, kwa maana kuna uchawi ukimsibu mwanadamu unabaki kwa huyo tu. Lakini tumeona kuna sihrun mutaaddi, kuna uchawi unaoambukiza, ukimsibu mwanadamu basi haubaki kwake, bali utazunguka kwa watu wa nyumba hiyo au familia hiyo au kwa wale ambao wanaomsimamia na kumhudumia mtu huyu. Hii tunaita ni aina ya uchawi unaitwa sihru allazim, ni uchawi ambao ni hatari. Lakini aina ya tatu ni sihru murakkabin, ni uchawi ambao unaitwa murakkab, ambao kanuni ya sihri hii huwa una mtu anapigwa na uchawi wa kibinadamu pamoja na uchawi wa kimajini, ndio maana ukaitwa sihru murakkabu, ni uchawi ambao ulioambatana na viumbe wawili wanaomshambulia mtu mmoja katika hali ya aina kadha. Na ndio maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakusudia tukuelekeze kwa utaratibu uliokuwa bora, asra'u tariqati lifaki sihri, njia nyepesi zaidi miongoni mwa njia nyepesi katika kuondosha masala ya sihri ya uchawi ambao ulokudhuru ewe mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa amri za uchawi katika kuleta madhara katika maisha ya mwanadamu, inna anwaa sihri la hasra laha, kwa sababu aina ya madhara ya uchawi yanavyoweza kuleta athari katika mwili wa mwanadamu, aina tofauti tofauti za madhara Hauwezi kuzihisabu ukazimaliza, haiwezekani. Kwa sababu gani? Liannaha muqayyadatun biawamiri sahir, biawamiri sihr, kwa sababu kanuni ya namna ilivyo uchawi, namna ulivyo, huwa unafata amri na maelekezo na namna anavyotaka mchawi uende ukalete madhara katika mwili wa mwanadamu. Mathalan, mchawi ameuelekeza uchawi uje kwako na akauqaid, akauelekeza. Miongoni mwa maelekezo uje udhuru katika sehemu ya moyo wako tu. Ndio kila mara utaambiwa presha iko juu, kila mara utaambiwa moyo una tundu, kila mara utaambiwa moyo mpana na mfano wa hayo. Kumbe ni sihri, ni uchawi ambao unatekeleza amri na maelekezo kutoka kwa wachawi, namna walivyouelekeza uje kwako na utendaji wake katika mwili wako. Kwa hiyo usibweteke na kuambiwa wewe una maradhi ya athma mathalan, ukahisi ni athma ya kawaida. Wakati mwingine ni mashakil haya yatokanayo na sihri. Usibweteke ukajiona una maradhi ya kansa ukahisi kwamba ni kansa ya kawaida. Wakati mwingine inatokana na awamiri sahir, kwa maana amri za mchawi, liannaha muqayyadatun biamri sahara, kwa sababu uchawi namna ulivyo unatekeleza amri ya wachawi namna walivyoelekeza uje na ulete madhara katika hali ya aina moja au nyingine. Wa min anwa'i al-awamir, na miongoni mwa aina za amri ambazo mchawi hutoa amri hiyo kuuelekeza uchawi, na uchawi hutoka na kuja kuleta athari na madhara katika afya na maisha ya binadamu. Moja, sihru tafriq. Uchawi huwa unaelekezwa katika zile njia za kutenganisha baina ya wanafamilia. Ndio utaona baina ya wanafamilia wanatengana, wanagombana, vurugu zinatokea, hakuna maelewano, hakuna masikilizano. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo tutakuelekeza asrau tariqati lifaki sihri, yani njia nyepesi kwa ajili ya kuondosha uchawi ambao inawezekana umeleta athari na mashaka makubwa katika familia yako. Na hapa usikose katika darasa zetu, kwa sababu kuna wasailu tafriq, kuna zile njia wanazozitumia wachawi katika uchawi huu wa tafriq, kufarikisha watu, kugombanisha watu, kuleta mizozo, mapambano, mapigano na kuleta athari iliyokuwa mbaya katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini miongoni mwa anwa'il awamir, katika aina za amri ambazo mchawi huzielekeza katika uchawi ili uchawi uweze kufanya matendo yake, arabtu ni mtu kufungwa. Na tunaposema rabtu, anaweza kufungwa mwanamume asimuweze kumwendea mkewe katika tendo la ndoa, lakini na kadhalika anaweza kufungwa mkewe asiweze kufurahia pale anapokuwa na mumewe katika sala la tendo la ndoa. Na hizi rabtu zimegawanyika katika sehemu 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Endelea kufuatilia darsa zetu ili uone wasailu rabti, zile njia wanazozitumia wachawi ili kumfunga mwanadamu, alafu tukuelekeze njia sahihi ya namna ya kufungua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa min anwa'i awamir, na miongoni mwa aina za amri ambazo mchawi anaweza kuuelekeza uchawi wake ukafanye matendo mabaya na yenye kuleta madhara kwako, sihrul jawarih, ni uchawi ambao kanuni ya uchawi huo unaleta madhara katika viungo vya mwanadamu. Ndio utaona kuna baadhi ya watu wameparalyze mkono na mguu, mwingine ameparalyze mwili mzima, mwingine kiungo fulani tu kwake ndio shida, ameambiwa mapafu yana matatizo. Basi ili mradi tu aina ulivyo uchawi ni sihrul jawarihi, ni uchawi ambao ulioelekezwa kwa amri ya mchawi ili uende ukalete madhara katika jawarih, katika viungo vya huyu mwanadamu. Na hapa pia imegawanyika katika sehemu 6. Usikose kufuatilia darsa zetu ili uweze kuona wasailu sihril jawarihi, njia wanazotumia wachawi katika kuleta maradhi katika miili ya binadamu na namna gani tunaweza kufanya ili kuondosha athari na mashakili hayo.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora Mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center.
Wa min anwa'i al-awamir, lakini katika aina ya amri za mchawi anapoelekeza uchawi kalete madhara, sihru al-khawf, ni kutengeneza hofu na wasiwasi katika mwili wa mwanadamu. Na hapa kuna wasaili tatu, kuna njia tatu ambazo wanazitumia wachawi katika kusababisha hofu na wasiwasi katika mwili wa huyu mwanadamu. Usikose kufuatilia darsa zetu ili twende ukajue njia zao wanatumia ni zipi na wewe unawezaje kutengua mambo yao haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa min anwa'i al-awamir, katika aina za amri za mchawi katika kuamrisha uchawi ukalete madhara katika afya na maisha ya binadamu, sihru al-fashli wal-yasi wal-faqr, ni uchawi unaomfanya mtu kufeli, uchawi unaomfanya mtu kukata tamaa, na uchawi ambao unamfanya mtu kufakirika, kwa maana kuwa fakiri, kufilisika, kudondoka kiuchumi na mfano wa hayo. Na hapa kuna wasaili 12, zipo njia 12 zinazotumiwa na wachawi katika kutengeneza sihiri hizi. Fuatilia sana darsa zetu ili tukupe njia hizo na kuelekeza namna ya kujinasua dhidi ya mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa awamir, miongoni mwa amri za uchawi ambao unaelekezwa kwenda kufanya madhara katika afya na maisha ya binadamu, sihrul junun, ni uchawi ambao unatengeneza wenda wazimu au uchizi. Ndio mtu ukimtazama utamuona kama mwenda wazimu, utamuona kama chizi, kama mtu aliyorukwa na akili, lakini kumbe ni sihri ndiyo imeelekezwa ikafanye majambo haya katika mwili wa mwanadamu. Na hapa kuna wasaili tano, zipo njia tano zinazotumiwa na wachawi katika kutengeneza sihrul junun. Fuatilia sana darsa zetu, utapata kwa habari hizo na namna kuweza kujinasua katika mashakili haya. Lakini kadhalika wa min anwa'i al-awamir, na katika aina za amri za mchawi anapoelekeza uchawi wake na kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu, sihru ta'tili zawaj, ni uchawi ambao unaoakhirisha ndoa. Ndio utaona mtu mmekubaliana vizuri, tutafunga ndoa mwezi fulani, tarehe fulani, basi ikifika tarehe ile inapigwa tena tarehe, ikifika tarehe hiyo inapigwa tena tarehe, kumbe ndani yake kuna sihru ta'tili zawaj, ni uchawi kwa ajili ya kuakhirisha ndoa, walwaqfu, na kuisimamisha kabisa, kuiondosha kabisa mpango wa ndoa kuharibika, kuwa haupo tena katika mazingira kama haya. Na hapa kuna wasail saba, zipo njia saba ambazo wanazotumia wachawi kuhakikisha wanaharibu ndoa za watu, wanazistopisha mipango ya ndoa inakuwa haikamiliki na mfano haya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, endelea kufuatilia darsa zetu ili upate maalumati kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa min anwa'i al-awamir, na katika aina za amri za huyu mchawi anapoamrisha uchawi kwenda kuleta athari na madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu, sihrul mahabba au tiwala, ni uchawi wa limbwata. Ndio utaona kuna mchawi kamfanyia mtu uchawi, mke wa mtu au mume wa mtu, basi mume huyo habanduki kwake au mke huyo habanduki kwake, kwa sababu tayari kaishafanyiwa uchawi katika mazingira kama haya. Na hapa kuna njia tisa miongoni mwa wasaila za sihrul mahabba au tiwala katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa wewe ambaye unajiona umesibiwa na uchawi na sasa unaumwa maradhi yanayojulikana au yasiyojulikana, au kadhalika umeona mna mgonjwa nyumbani kwenu, lakini ugonjwa wake Unahama na kwenda kwa watu wengine, au kuna watu wengine wanaona wana maradhi yanafanana fanana na yale yaliyomsibu huyu mgonjwa, au ikawa mtu amesibiwa na matatizo ya uchawi wa kibinadamu ulioambatana na uchawi wa kimajini. Nini utafanya katika huduma ya kwanza ili kujinasua katika mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Tunasema jambo la kwanza, tafuta almilhu, chumvi, kiwango kidogo sana cha chumvi. Alafu kadhalika upate sidru, kwa maana mkunazi, majani yale ya mkunazi, lakini kadhalika upate na mane mane, lakini na auraqu roman, pamoja na majani ya mti wa mkomamanga. Yote achukue, asage vizuri kabisa, weka katika maji, alafu biidhnillah subhanahu wa ta'ala weka na chumvi kidogo sana, lakini weka na majani ya mkunazi ndani yake pamoja na mane mane. Wataqra'u alaiha suratal Quraish, alafu utasomea suratul Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Utasomea takriban kwa hisabu isiyopungua mara 179, pamoja kwamba tunafahamu ndani ya sura hizi kuna namba za kimaarifa na namba za kitaalamu katika kuondosha mashakil, lakini hii ni huduma ya kwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kusomea, thumma tashrabu wa taghsil 30 yauman, kisha baada ya hapo utaoga maji haya, lakini kadhalika utakuwa unatumia kwa kunywa ndani ya muda usiopungua masiku 30. Tena utafanya hivyo marataini yaumian, mara mbili kwa siku, kwa maana utaoga asubuhi na kunywa, na jioni utaoga pamoja na kunywa kwa muda wa masiku yasiyopungua 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya utaratibu huu, tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie, bila shaka lazima utagharamika thamani yake biidhnillah. Fahamu hii ni huduma ya kwanza ambayo unaweza kujisaidia wewe ukasaidia familia yako na ndugu zako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitutaka sisi lazima itakugharimu duniani, mahala popote, nchi yoyote tunakuja, lakini biidhnillah lazima itakugharimu katika hali ya aina moja au nyingine. Utaratibu huu tuliwahi kufanya katika nyumba moja hapa hapa Dar es Salaam, na nyumba hiyo ilikuwa ni nyumba iliyotawaliwa na sihri mbaya sana, uchawi mbaya sana ulioleta athari na madhara takriban kwa watu sita walio ndani ya nyumba ile. Yani wote walijikuta ni watu ambao wana maradhi ya aina moja. Wallahi ni hatari sana. Na hili tukio pia limetokea maeneo ya Buguruni hapa. Mtu ambaye alisibiwa na sihri, mtoto wa kwanza akimzaa akifika takriban umri wa miaka 2, basi mtoto yule taona anasinyaa, anaanza tena kutembea hawezi, anaanza kutambaa, matokeo yake anakufa, mikono na miguu inapotea na akili inapotea, anakuwa kilema. Mtoto wa pili akawa mzima, watatu ikawa hivyo hivyo, wa nne akawa mzima, watano ikawa hivyo hivyo, na wasita wake ikawa. Kwa kweli ni hatari sana. Kwa hiyo tulipofika pale tukamwambia kwa namna tunavyoiona hii nyumba, tibi zetu ili ziende sawa sawa, kwanza inatakiwa utoke ndani ya nyumba hii au ufanye gharama za ziada. Tuanze kwanza na nyumba yenyewe, ndipo tufanye kile ambacho kinachohitajika katika maradhi ya kijana huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo ni makubwa, nitakueleza mkasa huu katika darasa yetu ijayo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.